Jumapili ya leo lina kichwa kinachosema Divine Remembrance. Divine Remembrance. Kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa na Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayetukumbuka. Ni Mungu anayetukumbuka. Mungu huwa anakumbuka watu wake. Na Mungu anacho kitabu cha ukumbusho. Mungu anacho kitabu cha ukumbusho. Mbele yake anacho kitabu cha ukumbusho. La Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Naye Bwana akasikia, akasikiliza na kusikia, na kitabu cha ukumbusho, kitabu cha ukumbusho. Mungu anacho kitabu. Kwa Kiyahudi hiki kitabu kinaitwa Zikaron. Zikaron ni Z I K A R O L I, Zikaron. Hiki ni kitabu cha ukumbusho ambacho kiko mbele za Mungu. Kwa maana nimekwambia Mungu anayo tabia ya kuwakumbuka watu wake. Na leo Mungu atakukumbuka. Mungu atakusaidia. Mungu atakukumbuka na Mungu atakusaidia. Unasema kwa nini inaonekana labda huyu anashuhudia, huyu anashuhudia, lakini kwa nini mimi sije kushuhudia? Utashuhudia. Bwana amekukumbuka wewe. Bwana amekukumbuka wewe. Zaburi sura ya 136 ule mstari wa 23, Biblia inasema aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, maana Mungu aliwakumbuka, na leo Mungu atatukumbuka katika unyonge wetu. Na yeyote yule ambaye amekaa katika hali ya ukiwa, leo utapokea majibu katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi 115 ule mstari wa 12, Biblia inasema Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Atabariki mlango wa Israeli, atabariki mlango wa Haruni. Sema kila mmoja, Bwana amenikumbuka. Sema tena, Bwana amenikumbuka, naye atanibariki. Kwa sauti sema, Bwana amenikumbuka, naye atanibariki. Atabariki mlango wa Ramu, atabariki mlango wangu. Rudia kwa sauti, hujanibariki vizuri. Sema Bwana amenikumbuka. Sema tena, Bwana amenikumbuka, na atanibariki. Atabariki mlango wa kanisa la Ramu, atabariki mlango wangu. Wapendwa, nisikilize, Mungu anayo tabia ya kuwakumbuka watu wake. Maandiko pia yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu, akamkumbuka Nuhu akiwa ndani ya safina. Nuhu pamoja na wanyama walikuwa ndani ya safina, lakini baada ya muda wa mafuriko, maandiko yanasema kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu. Maana inaonekana ni kama alikuwa amesahaulika, lakini Mungu akamkumbuka. Mungu akamkumbuka. Haleluya. Mungu akamkumbuka. Ukiangalia Mwanzo sura 30 ule mstari wa 22, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, naye akafungua tumbo lake. Mungu akamkumbuka Raheli, akafungua tumbo lake. Huyo dada alikaa kwa muda mrefu akiwa ndani ya ndoa yake. Alikaa mwaka wa kwanza, alikaa mwaka wa pili, akakaa mwaka wa tatu, akakaa mwaka wa nne, akakaa mwaka wa tano, akakaa mwaka wa sita.
Yako unasema ni kwa nini mtume? Watu wengine wanashuhudia, Bwana, mimi shida yangu imekaa kwa muda mrefu, Bwana, tatizo langu ni kama nazeeka nalo, Bwana, mimi hali nilionayo ni kama itaki kuniachia. Unalia usiku na mchana, unakuja kanisani, watu mkiwa na shida zinazofanana, unashangaa huyo mama anashuhudia, yeye amepata mtoto, lakini bado kwa hali ukiwa hauna uzao. Habari njema kwako ni hii, leo Bwana amekukumbuka, atakuhurumia leo. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Hehe, mara bashekete brahande karana la baba zekete. My God, my Father, my God, my Father. Sikiliza wapendwa, inaonekana umekaa kama kwenye kisiwa, kama kisiwa fulani, kisiwa kilichotengwa, kisiwa kilichotengwa, kama Pemba, kama Unguja, kisiwa kilichotengwa, hakuna anayekikumbuka, hakuna anayekikumbuka. Mungu anacho kitabu wapendwa, ambacho huwa anafungua, anakumbuka matendo yako, na maandiko yanasema ya kwamba wakati Hezekia analia, Mungu alifungua kitabu chake cha Zekaria. Alipofungua kitabu cha Zekaria, akaona matendo ya Hezekia, akasema, Hezekia, nimekukumbuka na kuongezea miaka kuishi, hautakufa tena, lakini miaka itaongezeka. Angalia bora, Biblia inasema ya kwamba wakati mama analia, Mungu akafungua Zekaria, akafungua kitabu cha ukumbusho, akaona, akaangalia, alipotazama akaona huyo dada kuna mambo anayofanya ndani ya nyumba yangu ama ujenge ufalme wangu. Mungu akakumbuka, Mungu akakumbuka, Mungu akakumbuka. Unasema mtume, nimetoa sadaka nyingi sana tangu nilipookoka kwenye kanisa langu la mwanzo, nilijenga kanisa, nilitoa viti, nilifanya hichi, nilichangia spika, nilifanya vitu vingi, lakini Bwana sioni matunda, Bwana sioni matokeo. Wapendwa, nisikilize, leo ndio siku yako kulipwa, kulipwa na mwana kondoo. Bwana amenituma juu yako, wewe ambao unajiuliza maswali mengi, Bwana amenituma mbele yako ili kukwambia leo utaondoka na majibu yako, leo utaondoka umepona, leo milango yako inafunguka, njia zako zinanyoka, malango yako yanafunguka. Ina watu Jumapili ya leo, ina watu kanisani leo, wako hapa ambako kanisani, kuna watu wenye imani hapa, ina watu wenye imani hapa, ina watu kanisani leo. Bwana amekukumbuka. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, nikumbuke. E Bwana Yesu, nikumbuke. E Bwana Yesu, nikumbuke. E Bwana Yesu, nikumbuke. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Rudia tena, sijakusikia sauti, sijakusikia. Remember me, remember me, oh, remember me. Yesu nikumbuke, kumbuka ndoa yangu. Oh, remember me, remember me, remember me. Kumbuka ndoa yangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka Yesu. Remember me, remember me, remember me, remember me, remember me, remember me, Kataladia lepahame seketaya kratalisa likarata repakanosta netaladia. Sema tu Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Fungua kitabu chako, kitabu cha ukumbusho. Fungua kitabu chako, kitabu cha ukumbusho. Yesu wangu nilipe, Yesu wangu nilipe sadaka zangu nilizokutolea. Kumbuka ya Bwana, wewe una tabia ya kufungua kitabu, ukakumbuka ule wako leo in Jesus name. Cash. Pass, my God. Fire. My God has remembered you. Mungu wangu amekukumbuka leo. Mungu wangu amekumbuka tabu yako. Ameiona tabu na njia zako. Ameiona ndoa yako na nyumba yako. Ameona teso lako. Wengi wanashuhudia onekana umesahaulika, lakini leo Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha leo. God has remembered you. Sara baba baba baba. Achilia mbele za Bwana. Mbili. Paza sauti, usiongee maneno mengi. Wasema tu Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Daddy, remember me. Choko paradise sekete. Power of the Holy Ghost. My Father, my Father. Kings of glory. Amekukumbuka, alikumbuka Sara, alikumbuka Raheli. Bwana amekukumbuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu na hai, kwa damu na moto mwana kondoo. Lateremsha majibu yako, lateremsha majibu yako, lateremsha majibu yako. Eneo lilionekana umesahaulika, leo Bwana anakujibu leo. Pokea katika jina la Yesu. In Jesus name. Moto na damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu. Pokea majibu yako. Pokea majibu yako. Eneo lililosahaulika, leo Bwana anakukumbuka. In Jesus name. Ombea uzao wako, ombea watoto wako, ombea afya yako, ombea watoto wako, ombea nyumba yako. Natengeneza mambo yako, natengeneza nyumba yako, natengeneza nyumba yako, natengeneza nyumba, natengeneza familia, natengeneza watoto. Shaka rakatalapa lerosakataya makratalapa. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Karasekete. Mungu akukumbuke. Mungu wangu amekukumbuka. Mungu wangu anakusaidia. Eneo lolote ulichoona kama umesahaulika, leo hii Bwana amekutembelea. Bwana ametembelea nyumba yako. Bwana ametembelea uzao wako. Bwana ametembelea watoto wako. Bwana amekutembelea. Mama, unajiuliza kwa nini Bwana yatembana haya yote? Una maswali mengi ndani yako. Bwana amenituma kwako. Amekukumbuka Jumapili hii. Amekukumbuka, amekuangalia, amekuchunguza. Sharabalosa, rekratalaparosa, maraseketete, sara, ropa, karatalapa, relababasendalabaya, rekratalaroska, netaladia, paraskatalarosa. Kwa damu ya Yesu na moto ya Yesu, damu ya Yesu na moto mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fire, moto Yesu, fire, fire is upon you, fire is upon you, the consuming fire is upon you. Moto na rambo kwa juu yako, fire, fire, in Jesus' name. Kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa kwa jina la Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa ni mtoto wa mtoto alikuwa ni mtoto wa, alikuwa ni mjukuu wa Sauli, lakini mtoto wa Jonathan.
Katika sura ya kwanza, Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema kwamba palikuwa pana mtu mmoja jina lake Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa ni mtoto wa Jonathan, lakini pia ni mjukuu wa Sauli. Siku moja ilitokea vita kati ya Daudi pamoja na Sauli, lakini bahati mbaya Sauli akafa na Jonathan akafa. Lakini Jonathan alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Daudi, alikuwa ni kipenzi sana, alikuwa ni maswaiba, lakini swaiba wake Daudi akawa amekufa, ambaye jina lake ni Jonathan, pamoja na baba yake ambaye ni Sauli, mfalme Sauli, naye akafa. Biblia inasema kwamba walikuwa na mfanyakazi, walikuwa na msichana wa kazi. Jonathan alikuwa na msichana wa kazi, lakini yule msichana wa kazi akawa amembeba mtoto wa Jonathan ambaye jina lake ni Mephibosheth. Katika vita, katika zile kekeka za vita, wakati msichana wa kazi anakimbia, bahati mbaya mtoto akatoka, akachomoka kutoka mgongoni, akawa amedondoka chini. Alipodondoka chini, Biblia inasema kwamba yule mtoto akawa ameparalyze, viungo vyote vya chini vikaparalyze, vikawa vimekufa. Huyu mtoto akabaki yatima, alikuwa hana mama, hana baba, alikuwa hana babu yake, vitu vyake vyote vikanyang'anywa. Lakini maandiko yanasema kwamba palikuwepo na mfanyakazi mmoja anaitwa Seba. Wakati tunaendelea kusoma chini, unaona Seba alikuwa mfanyakazi wa Sauli, alikuwa mfanyakazi pia wa Jonathan, lakini huyo ndiye aliyejua habari za Mephibosheth ambaye ni mtoto wa Jonathan, ambaye sasa ni mlemavu, hana lolote, hana chochote. Ona mtoto mlemavu alivyo leo. Kama angelikuwa na mzazi leo, kama angelikuwa na mama au kama angelikuwa na baba, lakini Mephibosheth, kumbuka, huyu ni mjukuu wa mfalme, ni sana mtoto wa Rais Magufuli ambaye sasa hayupo, lakini alipokuwa mama yake yupo, lakini kwamba wazazi wake wote hawapo, huyu mtoto akawa analelewa na mtu mwingine kabisa. Lakini siku moja Daudi akakutana na watu fulani, akaanza kuuliza wafanyakazi wake, akaanza kuuliza hivi, katika nyumba ya Jonathan, akakumbuka matendo mema ambaye Jonathan alimtendea, akakumbuka, akaanza kuuliza hivi, katika nyumba ya Jonathan hakuna mtoto yeyote, hakuacha mtu yeyote, hakuacha alama yoyote, hakuacha uzao wa aina yoyote. Biblia inasema kwamba yule Seba ambaye ni mfanyakazi wa Jonathan akamwambia mfalme, mfalme amesikia, yupo mtoto ambaye aliachwa na Jonathan ambaye jina lake ni Mephibosheth. Huyu ni mlemavu, kaliachwa kamoja, lakini ni kalemavu, kanaishi kwa mzee mmoja ambaye anaitwa ni Makiri, anaishi kwenye familia nyingine kabisa jangwani, kalitupwa, kalisaulika, kalitupwa mbali, hakuna aliyekuwa anamkumbuka Mephibosheth, lakini alikuwa anakaa na mzee mmoja anaitwa Makiri. Makiri ndiye alikuwa anamhudumia, Makiri ndiye alikuwa anamlisha, Makiri ndiye alikuwa anamvalisha, ndiye alikuwa anamhudumia katika kila kitu. Huyu ni mtoto ambaye ni mlemavu. Watoto walemavu, watu walemavu, usipokuwa karibu naye anakosa msaada kabisa. Imagine mtoto kama huyo hawezi kwenda toilet, hawezi kwenda sokoni, hawezi kwenda kibandani, amekaa hapo hapo, amelemaa kiuno chote kizima. Kupelekwa nje kwenye jua anahitaji msaada wa mtu, kupelekwa mahali popote anahitaji msaada wa mtu. Akawa ametupwa mbali kwa mzee Makiri. Lakini kumbuka, huyu ni mjukuu wa mfalme. Huyu ni mjukuu wa mfalme. Baba yake alikuwa na hela, baba yake alikuwa na farasi, baba yake alikuwa na mifugo, alikuwa ameiteka nchi nzima ya Israeli. Lakini mjukuu, mtoto wake kumzaa ni Jonathan, naye hayupo, lakini ameacha mtoto mlemavu. Huyu mtoto alichukuliwa akaenda akatupwa kwa mzee Makiri, kila kitu akatapeliwa, viwanja akatapeliwa, mifugo alitapeliwa, farasi akatapeliwa, na huyu ndiye alikuwa mrithi kamili ambaye angerithi vitu vya babu yake. Lakini maandiko yanasema akasaulika, alisaulika kwa mzee Makiri. Lakini siku moja mtumishi mmoja ambaye anaitwa Seba akamwambia mfalme, sikia, huyu Jonathan ambaye alikuwa ni rafiki yako aliacha mtoto, lakini mtoto mwenyewe ni mlemavu, yuko kwa Makiri. Daudi akamwambia, huyu ndiye ambaye Angelikuwa angekwisha kuniua siku nyingi sana, lakini Jonathan alinisaidia nikakwepa mishale na mikuki ya baba yake, mikuki ya mfalme. Nimemkumbuka Jonathan. Nataka kujua aliacha mtoto yeyote, aliacha uzao wa aina yeyote, japokuwa ni mlemavu, lakini mimi nimemkumbuka kama mfalme, nataka nimfanyie mema. Maandiko yanasema kwamba yule Mephibosheth akaenda akaletwa na mfanyakazi ambaye anaitwa Seba, akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme alipomuona akaona Mephibosheth amechakaa, hafai. Kabla ifika sura ya mstari wa 7, Mephibosheth mstari wa 8, Biblia inasema kwamba Mephibosheth akasema, mimi ni sawasawa na mbwa aliyekufa, ni sawasawa na mbwa mfu. Maana makalio ameyaburuza chini sana, miguu magoti hana. Unajua jinsi walemavu wanavyojiburuza. Hivyo Mephibosheth alipokuwa, yani amelemaa, yani amechakaa, hana nguo, hana chochote, lakini maandiko yanasema ya kwamba Daudi akakumbuka mema ya Jonathan, mazuri aliyofanya, aliyomfanyia, akasema nitamlipa tu, nitamlipa mtoto wake. Jonathan hayupo, lakini Mephibosheth yupo, japokuwa ni mlemavu, nimemkumbuka mimi, tamtendea mema. Maandiko yanasema alipomleta mbele yake akamwambia katika mstari wa 7, Mephibosheth, kuanzia leo mashamba ya babu yako nimekurudishia yote, kila kilichopotea nimekurudishia leo. Kuanzia leo kiti nitachokaa, meza nitakayokaa na wewe utakaa hapo mezani, chakula changu itakuwa ni chakula chako, nitakufisha, utapanda juu ya farasi, kitu ambacho hujawahi kupanda, lakini utapanda farasi, utapanda magari, pesa zitakuwepo, la kupo mpaka na wafanyakazi. Akamwambia Seba, kuanzia leo hakikisha unalima mashamba yote ya Mephibosheth, unampandia mazao, unamvunia mazao, unamletea, ili akaiachie afurahie mema ambayo baba yake Jonathan aliyonitendea. Wapendwa, nisikilize, kuna kitu tunachokiita kukumbukwa na Mungu. Mungu anapokukumbuka mambo yako yote yanabadilika. Ya. Mungu anapokukumbuka kila kitu kinabadilika. Wale wakucheka wataanza kujikomba kwako, wale wakutupa wataanza kujipelekeza. Natangaza juu yako Jumapili hii ya leo, Bwana amekukumbuka wewe. Bwana amekumbuka nyumba yako. Bwana amekumbuka teso lako. Bwana amekumbuka afya yako. Leo unapona kwa jina la Yesu. Leo unapona kwa jina la Yesu. Kazi leo itaonekana. Kazi leo itaonekana. Ndoa yako inang'aa. Maisha yako yatang'aa. Maisha yako itabadilika. Watoto wako watabadilika. Ya. Oh, rababababababa. Sharabashikete. Parakateskataya. Reprahande sheketia. Sharaboskatia. Wapendwa nisikilize. Mungu anapokukumbuka, Mungu anapokukumbuka, Mungu anapokukumbuka, kila kitu kinabadilika, mambo yote yanabadilika. Kwa nini unasema ya kwamba Bwana ni watu wengine? Kwa nini mimi tu? Ni kama shida zimehamia kwako, yaani kwako shida zikomi. Lakini ngoja nikwambie, wakati Mungu amegeuza uso wake, ameanza kukutazama, uso wake umekuelekea wewe. Sikiliza pendwa, hata wale waliokutupa wewe wanafikiria kwamba Mungu anatoka kijijini kwao. Mungu atoki kijijini kwao, Mungu anatoka juu mbinguni, ndiko anakoketi, ndiyo kiti chake cha enzi. Yeye anayo tabia ya kufungua kitabu chake. Anapofungua kitabu chake, anaanza kukukumbuka wewe, anakumbuka matendo yako, anakumbuka yote uliyofanya ndani ya nyumba yako, anaanza kukulipa wewe. Kama labda ni sadaka, ulitoa kitu ndani ya nyumba ya Bwana cha kugusa moyo Mungu, wacha nikwambie, ile sadaka haijapotea, Yona kwenye kitabu cha Zekaria, Mungu aliandika mahali kuna jambo lilifanya kwa ajili ya ufalme wake. Habari njema yako ni hii, mama, hakuna kulia tena. Bwana amekumbuka kilio chako na ulivyotembea kwenye taabu na shida. Sasa basi, sasa na mwisho, ni zamu yako uanze kucheka, ni zamu yako uanze kufurahia maisha, ni zamu yako ufurahie ndoa yako, ni zamu yako uanze kutanuka. Ninakuombea Jumapili ya leo na kutabiria hii Jumapili inaenda kubadilisha maisha yako yote, inaenda kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Hii Jumapili ya leo inaenda kubadilisha familia yako, ndoa yako, maisha yako. Nayaona yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yana change, mambo yanabadilika. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Jumapili ya leo nikumbuke. Sema Bwana Yesu, ninakuomba Jumapili ya leo nikumbuke, mtoto wako niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Remember me, nikumbuke, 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 nikumbuke. Nataka kila mmoja tafuta mahali, piga magoti yako, nenda mbele za Bwana, sema Bwana, niko hapa, Yesu, niko hapa. Remember me, Daddy, remember me, remember me, nikumbuke. Wapendwa, hizo nguo ulizovaa kuna mahali zinafika zinachakaa. Acha kujiona umependeza. Leo kama Hana angalijiona amependeza sana, Mungu asingemkumbuka, Mungu asingemkumbuka, Mungu asingemkumbuka, asingemkumbuka. Mungu amekukumbuka. Iachilia majibu juu yako, nateremsha juu yako sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu amekukumbuka. Mwonekana kama ukiwa, kama mtu aliyetupwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Mengi yamepita kwako, yamepita kama mishale. Naona kuna mambo mengi yamepita kwako, umepigwa kutoka pande zote nne, ndani ya ukoo wako, ndani ya ukoo wa mume wako. Naona kuna mengi sana, naona kama mishale inakuja kwako, lakini naona kile inapokuja, naona kama inapita pembeni. Natangaza juu yako, Mungu aliye juu mbinguni leo amekuangalia, leo anakusaidia, anaponya maisha yako, anaponya uchumi wako kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu, rabababa shikataya rababa sandalabaya, moto na damu ya Yesu Kristo, sarabashaya ragadas kataraba paskatararosa regedia selebrande, lachilia moto juu yako, lachilia radi ya moto paskatararia regedia selekrata power, moto na damu Yesu, lachilia radi ya moto juu yako. Binti yangu, Mungu anakusaidia, Mungu anakufungua, Mungu anakuweka huru, Mungu anakufungua, Mungu anakuweka huru. Lachilia moto juu yako, lachilia uwezo wa kimungu juu yako, lachilia radi ya moto, power, moto na damu Yesu, radi na moto Yesu, pareseketetea regana maseketea power, radi na moto Yesu. Mungu anakusaidia mama, Mungu anakufungua, Mungu anakuweka huru. Lachilia moto juu yako, malaika Mungu anakufungua sasa, sasa mikono inakufungua, kila vifungo vinakatika, kila lile zinachia, kila vifungo vinachia. Radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, pokea, funguka, pokea, funguka, moto na damu Yesu, funguka, radi na moto Yesu, fire, moto Yesu, fire, moto na damu Yesu, fire, moto Yesu Kristo, radi na moto Yesu, moto Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Vifungo vyako vinakatika. Mungu amekukumbuka. Bwana amekukumbuka leo. Bwana amekukumbuka. Lakini radi na moto Yesu, radi na moto Yesu Kristo. Moto Yesu, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, moto Yesu, radi na moto Yesu. Vifungo vinachia, kamba zinachia, uchawi unaripika, uganga unaripika, hiyo roho inachomoka hiyo, malaika kamata, kamata malaika, kamata hiyo roho, kamata mchawi huyo, kamata mganga, piga moto Yesu, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, fire, moto Yesu Kristo, radi na moto Yesu, vifungo yeyuka, kila roho yeyuka, chomeka, pepo toka, radi na moto Yesu, navunja vifungo vyako, navunja kamba zako, nayeyusha kila vifungo, moto na damu Yesu, radi na moto Yesu, nayeyusha kila roho, roho ya kiganga hiyo, hiyo roho ya kiganga hiyo, ile jini ulilokutupia, ilo jini linayeyuka, haya chomeka, chomeka, teketea, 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 haya moto, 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 moto Yesu, radi na moto Yesu, piga toka, moto na damu Yesu, out now, funguka. Katika ila zako zinakatika, angalia msaada Mungu toka juu mbinguni, jeshi la malaika linakufungua. Haya, unafunguliwa sasa. Haya, funguka, moto Yesu Kristo, rapapapapa, regedededede, radi na moto Yesu, moto Yesu Kristo, radi na regedededede, moto na damu Yesu, pepo toka, kugusa toka chia, radi na moto Yesu. Mungu anakusaidia, jeshi la Mungu linakamata kila roho, kila kifungo chako, piga toka, yeyuka katika jina la Yesu. Yeyote naliona linateremka, linakufungua sasa, vifungo vyako vinakatika, binti yangu linakufungua, binti yangu funguka, achilia moto juu yako, radi na moto Yesu Kristo, achilia moto mwana kondoo, rababababa seketete, regede seketete, rabababa sakata, leka sakata ya mande, roho sakata na bararusa, leka sakata ya na parabababa. Mungu anakusaidia. Moto Yesu, vifungo vya kamba za mauti, vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi, moto Yesu, radi na moto Yesu, kugusa toka, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu pepo, kugusa mwache, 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 achia watoto wa Mungu, ile roho ichomoke hiyo, ile pepo linachomoka, ile roho inachomoka, kifungo chako kinachia, piga toka, radi na moto Yesu, kila kifungo yeyuka, piga toka, ile roho ya nyoka hiyo, ile roho ya nyoka hiyo, yeyusha kwa moto Yesu, nasema yeyuka, ile roho yeyuka hiyo, hawa moto na damu Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, power, moto na damu Yesu, parababa, from the Holy Ghost, in Jesus name, kwa damu ya Yesu Kristo, kila kifungo yeyuka, kamba za mauti, kamba za kichawi, vifungo juu yako yeyuka, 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 sharabababa, moto na damu Yesu, parosalekradia parabababa, moto Yesu Kristo, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power, power, moto Yesu Kristo.